Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi na somo la stadi za kazi baada ya kupiga picha, darasa la sita. Kupiga picha ni kitendo cha kutumia kamera ili kunakili taswira ya kitu kinachotakiwa kupigwa picha. Kwamba tunaambiwa kupiga picha ni kitendo cha kutumia kamera ili kuweza kunakili taswira ya kitu tunachotaka. Kwa hiyo katika kupiga picha tunaweza kutumia kamera katika kunakili taswira ya mambo mbalimbali ambayo tunayataka. Kamera ni mashine yenye uwezo wa kunakili taswira za vitu na kuhifadhi mithili ya kivuli. Kwamba kamera hii ni mashine ambayo inaweza kunakili na taswira ya vitu mbalimbali na uwezo wa kuhifadhi. Kwa hiyo tunagundua kwamba kamera inakuwa na uwezo wa kuhifadhi taswira mbalimbali za vitu ambavyo tunataka kupiga picha. Kivuli hicho baadaye huchapwa katika karatasi kwa kutumia mitambo maalum na kutokea picha. Kwa hiyo baada ya kupiga picha kwenye kamera, baadaye huweza kuchapa kwenye mitambo maalum, na baada ya kuchapa ndipo tunaanza kupata picha. Sasa tuweze kuangalia aina za picha. Zipo aina kuu mbili za picha zitokanazo na kamera. Kwa hiyo kuna aina kuu mbili za picha ambazo zinatokana na kamera. Ya kwanza ni picha tuli na ya pili ni picha mjongeo. Aina ya kwanza ya picha ni picha tuli na aina ya pili ya picha ni picha mjongeo. Picha tuli ni zile ambazo hazitembei. Picha tuli ni picha ambazo hazitendi. Hizi picha tuli maana yake katika picha za vitabu, magazeti, kwenye mabango na ukutani. Kwa hiyo hizi picha tuli unaweza kuzikuta kwenye picha za vitabu, kwenye picha za kwenye magazeti, kwenye picha za mabango na hata vile vile picha za ukutani. Maana yake hizi picha haziwezi kutenda, hazitendi. Muda mwingine picha hizi huitwa picha za mnato. Wakati mwingine hizi picha tuli huweza kuitwa picha za mnato. Picha mjongeo. Picha mjongeo ni zile zinazotokana na kutenda. Kwa picha mjongeo ni zile picha ambazo hutokana na kutenda. Picha mjongeo, mfano picha mjongeo ni kama vile picha za runinga, video, sinema na mabango ya kielektroniki. Katika picha mjongeo ndio picha zile ambazo tunapata kunakuwa na utendaji kwa wakati huo au kwa kipindi hicho. Kwa hiyo picha mjongeo ni lazima kuwe na utendaji katika hizo picha. Mfano wa picha mjongeo tunaona hapa kama tulivyoona katika mfano wetu, runinga. Katika runinga tunaona kunakuwa na utendaji. Video, katika video tunavyoangalia video tunaona utendaji unatendeka. Kwa hiyo sinema vile vile na hata muda mwingine mabango ya kielektroniki, mabango haya ambayo yanaonekana katika utendaji. Kwa hiyo tunagundua kwamba tofauti kati ya picha tuli na picha mjengeo ya kwamba picha tuli hazitendi, lakini picha mjongeo huweza kutenda. Tuangalie kipengele ambacho kinafuata, upigaji picha tuli. Picha tuli zina matumizi mbalimbali kulingana na lengo la kupiga picha hizo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba picha tuli zina matumizi mbalimbali ambayo yanatokana na malengo ya kupiga picha hizo. Miongoni mwa matumizi ya picha hizo ni kwa ajili ya biashara. Mfano, miongoni mwa matumizi ya picha tuli ni matumizi katika biashara. Picha za biashara zinapaswa kuvutia watazamaji au wateja ili waweze kuzinunua. Kwa hiyo tunaambiaje? Picha za biashara zinapaswa kuvutia wateja ili waweze kuzinunua. Sasa tuangalie taratibu za upigaji wa picha tuli. Taratibu za upigaji wa picha tuli. Taratibu husaidia kufanya picha zote zitoke vizuri. Kwa hiyo taratibu za upigaji wa picha tuli husaidia picha zitoke vizuri. Taratibu hizo zisipozingatiwa, picha huwa na kasoro. Na endapo taratibu kama zitazingatiwa, picha huweza kuwa na kasoro. Taratibu hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kulandanisha mkao wa fremu ya picha na umbo la kitu kinachopigwa picha. Kitu cha kwanza ni kuweza kulandanisha mkao wa fremu wa picha na kitu kinachopiga picha. Kinaweza kikawa kirefu kwa wima au upana kwa ulalo. Kwa hiyo katika mkao hapo unaweza ukawa kirefu kwa wima au upana kwa ulalo. Mbili, jua liwe nyuma ya mpiga picha.
Jua liweze kuwa nyuma ya mpiga picha. Kamera isielekee jua, kwa kuwa ikielekea jua picha itaungua. Kwa hiyo kamera isielekee kwenye jua, kwa kuwa ikielekea kwenye picha, ukipiga picha, picha inaweza ikaungua. Tatu, nyakati tofauti huweza kuathiri mwanga katika upigaji picha. Wakati wa jua la kawaida, jua kali, mawingu na usiku au kamera hurekebishwa ili kusahihisha hali hiyo kwa nia ya kupata picha mzuri. Kwa hiyo tunagundua kwanza kwamba tuweze kupiga picha kutegemea na wakati husika, kwani kuna wakati mwingine ambao ukipiga picha haziwezi kutoka vizuri. Kwa hiyo tunahitajika kurekebisha picha baada ya kupiga ili kuweza kupata mwanga mzuri. Nne, picha ijae katika fremu ndani ya kamera. Picha iweze kujaa katika fremu ndani ya kamera. Picha huwa nzuri ikijaza nafasi katika fremu yake. Kwa hiyo tunaambia kwamba picha inakuwa nzuri sana inapojaza fremu, ikijaza fremu katika sehemu yake. Tano, maumbo ya picha yanapaswa kusambaa sawia kwenye fremu ili picha huwa na mizania. Kwa hiyo tunaambiwa vile vile maumbo ya picha yanapaswa kusambaa sawia kwenye fremu ili picha kuwa na mizania. Sita, kuiunda picha vyema kwa kurekebisha focus hadi picha ionekane bila kuwa na mawingu mawingu. Kwa hiyo tunaambiwa picha ni lazima tuweze kurekebisha focus ili isionekane bila mawingu mawingu. Kamera ya kidigitali. Kwa hiyo tuweze kuangalia kamera ya kidigitali. Picha tuli hupigwa kwa kutumia kamera, hivyo ni vyema kuzifahamu kamera za kidigitali. Kwa hiyo tunaambia picha tuli huweza kupigwa na kamera, hivyo ni bora kuweza kuzifahamu kamera za kidigitali. Hii ndio kamera yetu ya kidigitali. Hichi kipengele namba 1, hichi ni kifyatuo au shata. Namba 2 ni kinasa sauti ambacho ndio hichi. Namba 3, taa ambayo inatoa mwanga wakati wa kupiga taa. Namba 4, kioneo ambapo mpiga picha anatumia kuangalizia kile kitu ambacho anapiga picha. Namba 5, kitufe cha kurekebisha kamera. Hichi ni kitufe ambacho mpiga kamera anatumia kurekebisha kamera. Namba 6, mweko. Namba 7, kitufe cha kusawazisha picha. Namba 8, kifuniko cha lenzi. Namba 9, lenzi ya kuvutia. Kwa hiyo lenzi inatumika katika kuvutia taswira mbalimbali. Picha huchukuliwa kwa madhumuni ya biashara, lazima izivutie hadhira au wateja ili waweze kuzinunua. Katika mazingira tofauti tunamoishi kuna vitu, viumbe na matukio ya kuvutia kupiga picha. Kwa hiyo tunaambiwa katika mazingira ambayo tunaishi kuna viumbe au kuna vitu ambavyo vinavutia kuweza kupiga picha. Vitu, viumbe na matukio hayo yana sifa mbalimbali kama vile upekee, unadra, uajabu, usisimuaji na historia ya namna yake. Baadhi ya picha hizo ni kama ifuatavyo. Mfano, tunaona hapa picha yetu namba 1 ambayo inaonyesha maporomoko ya maji ya mto Kalambo. Hii ndio picha yetu ambayo inaonyesha maporomoko ya maji ya mto Kalambo. Hayo ndio maporomoko zaidi. Hayo ndio maporomoko zaidi nchini Tanzania na ndiyo hutilika kutoka nyanda ya juu hadi bonde kuu la ufa la Afrika. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba haya ndio maporomoko makubwa zaidi ya maji katika nchi ya Tanzania, ndiyo ambayo hutiririka kutoka nyanda za juu hadi kwenye bonde kuu la ufa la Afrika. Yanaporomoka kwa zaidi ya mita 200 kwenye miamba. Haya maji yanaporomoka kwa zaidi ya mita 200 kwenye miamba. Tuangalie sasa hatua za kupiga picha tuli. Zifuatazo ni hatua za kupiga picha tuli kwa kutumia kamera. Namba 1, fungua lenzi ya kamera. Hatua ya kwanza utafungua lenzi ya kamera. Namba 2, rekebisha lenzi ya kamera kulingana na hali ya mwanga mchana au wakati wa usiku. Na hatua ya pili utarekebisha mwanga wa kamera kulingana na hali ya muda huo. Tatu, lenga kitu kile unachotaka kupiga picha. Hatua tatu, utalenga kitu ambacho unataka kupiga picha. Namba 4, angalia skrini ya kamera uone kile kitu unachotaka kupiga picha. Kwa hiyo baadaye hatua ya 4 utaweza kuangalia skrini ya kamera ili uweze kuona kile kitu ambacho unakipiga picha. Tano, rekebisha kamera ili kuiweka taswira vizuri kwenye skrini au fremu yake. Sita, bonyeza kifyatua shata. Saba, angalia namna picha ilivyojitokeza, nafanya marekebisho ikibidi. Nane, laza kitufe cha kuhesabu picha, utaona namba ya picha iliyopigwa. Utaona namba ya picha iliyopigwa imejihesabu. Tisa, hifadhi picha uliyopiga. 10, chapa nakala ya picha katika studio ya picha. Tanbihi, kumbuka, picha za kamera za kielektroniki huhifadhiwa kwenye kadi maalum za kumbukumbu. Kadi hiyo huchomekwa kwenye kompyuta iliyounganishwa na printer ili kuchapa picha. Maadili ya upigaji picha tuli kibiashara. Fani ya upigaji picha kama zilizo fani nyingine ina maadili Yanayopaswa kuzingatiwa. Maadili hayo hulinda uendelevu na hadhi ya fani. Baadhi ya maadili hayo ni kama vile. Kwa hiyo tuangalie maadili ambayo ya kupiga picha tuli. Kutopiga picha maeneo na miundombinu iliyokataza. Maadili ya kwanza, kutopiga picha maeneo na ile miundombinu ambayo imekataza. Kama kuna maeneo ambapo hairuhusiwi kupigwa picha, imekatazwa, haipaswi kupigwa picha katika maeneo hayo. Namba mbili, kutompiga picha mtu pasipo ridhaa yake. Kuto kumpiga mtu picha pasipo ridhaa yake. Kwa hiyo unatakiwa kumpiga mtu picha kulingana na ridhaa yake, kama amekubali ama la. Tatu, kupata kibali cha kupiga picha kwanza ya maeneo ya watu au serikali. Tatu, upate kibali cha kuweza kupiga picha katika maeneo ya watu ama serikali. Nne, kutoongezea maudhui kwenye maeneo na miundombinu iliyoruhusiwa kupiga picha. Kutoongezea maudhui katika maeneo ambayo yameruhusiwa kupiga picha. Tano, kutosambaza picha za maeneo na miundombinu inayoruhusiwa kupiga picha bila idhini ya mamlaka husika. Hata kama sehemu imeruhusiwa kupiga picha, kwa hiyo unaambia hautaruhusiwi kuweza kusambaza hizo picha bila ya kupata idhini kutoka maeneo husika. Sita, kulipa kodi au ushuru kwa wahusika kutokana na kutoandika majina batili ya watu. Kwa hiyo tunaona kipengele kingine ni kulipa kodi na ushuru kwa wahusika. Kwa hivyo vile unaruhusiwa kulipa kodi na ushuru kwa wahusika. Tano, saba, kutoandika majina batili ya watu, maeneo au na kuuza picha. Mfano, kama kuna sehemu ambayo kuna maeneo miundombinu ambayo huruhusiwi kupiga picha au huruhusiwi kupiga picha, hauruhusiwi kuandika majina ya watu au kuandika majina ya miundombinu hiyo. Nane, kutopiga picha zinazokiuka maadili ya jamii. Hauruhusiwi kupiga picha ambazo zinakiuka maadili ya jamii. Tuangalie sasa matumizi ya picha. Moja, kuelimisha. Picha hutusaidia kuweza katika kuelimisha. Kuna picha mbalimbali ambazo zina ujumbe ambao huo ujumbe ndani yake unaelimisha. Mbili, kuweka kumbukumbu. Picha inatumika kutunza na kuweka kumbukumbu mbalimbali. Tatu, kutoa habari. Watu hupata habari mbalimbali kupitia kwenye picha. Unapoangalia picha unapata habari kutokana na ile picha. Sita, kuburudisha. Kuna baadhi ya picha ambazo zinatengenezwa au zinaandaliwa kwa ajili ya kuburudisha. Tano, kupamba. Picha ndio vile vile hutumika kupamba. Kuna baadhi ya maeneo utakuta yamepambwa kutumika picha kwa kutumia picha. Kwa hiyo vile vile picha hutumika kupamba maeneo. Sita, kutambulisha na kuhifadhi na kuwa bidhaa ya biashara. Kutambulisha na kuwa na bidhaa ya biashara. Kwa hiyo picha vile vile inasaidia kutambulisha na kuwa na bidhaa ya biashara. Picha tuli huwekwa sehemu mbalimbali kama vile kuning'inizwa ukutani au kuwekwa kwenye albamu. Sasa tuangalie namna gani tutaweza kuhifadhi picha tuli. Kuweka kwenye fremu. Namna ya kwanza kuweza kuhifadhi picha tuli ni kuweka kwenye fremu. Fremu ni karatasi ambayo picha inachapwa. Kwa hiyo unapoichapa ile picha inakuwa imewekwa kwenye fremu, inakuwa umehifadhi picha tuli. Namba mbili, kuweka kwenye bahasha, kasha au albamu. Unachukua picha yako ambayo umeshapiga, ambayo umeshaichapisha, unaweka kwenye kasha au unaweka kwenye bahasha au unaweka kwenye albamu. Hii itakusaidia kuweza kuhifadhi. Tatu, kuhifadhi kielektroniki, kwa mfano katika kompyuta, simu ya mkononi au internet. Picha yako unaweza kuhifadhi katika sehemu za kielektroniki. Mfano unaweza kuhifadhi picha zako kwenye kompyuta au kuhifadhi kwenye internet au kuhifadhi kwenye simu. Tuangalie picha zisipohifadhiwa vizuri vinaweza kuharibiwa kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie sasa jinsi gani kama picha hujahifadhi vizuri, madhara yanayotokana na kutohifadhi picha vizuri. Namba moja, kuungua kwa moto. Kama picha hujahifadhi vizuri inaweza kuungua moto. Namba mbili, kulowanisha na vimiminika vya aina mbalimbali. Inaweza kulowanisha na vimiminika vya aina mbalimbali. Namba tatu, kuchafuliwa. Na ikichafuliwa picha inaweza kupoteza muonekano wake. Nne, kukwaruziwa. Na kama imekwaruziwa, kuna baadhi ambazo ukikwaruza zinakwaruzika. Kwa hiyo kama umekwaruza itakuwa inaondoa uhalisia wa kile kitu. Tano, kuota ukungu. Endapo picha kama itahifadhiwa vizuri itaota ukungu, na kama ikiota ukungu itakuwa inapoteza muonekano wake halisi. Tano, sita, kuchanika. Endapo kama haijahifadhiwa vizuri picha inaweza kuchanika. Saba, kuliwa na wanyama au wadudu, mfano panya au mchwa. Kama picha hujahifadhi vizuri au hujaitunza vizuri inaweza kaliwa na wadudu. Nane, kukunjika. Na tisa, kupauka rangi. Endapo picha kama hujahifadhi vizuri inaweza ikapauka. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha upigaji wa picha, lakini kuna zoezi ambalo utalifanya ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini katika upigaji wetu wa picha. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa asanteni kunisikiliza na kutazama pia.